Salim Sayyidina wa habibina wa shafiina Mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haka kadiri wa mikidari alazim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mufti, sasa ni wakati wako. Tunajua umechoka sana kutokana na ukubwa na uzito wa majukumu uliokuwa nayo, lakini umma huu uliokaa hapa ni katika sehemu ya kazi zako. Nikuombe kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya Madrasatul Abbasiya uchukue kipaza sauti hiki sasa utueleze chochote. Tampai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa Waziri Ulega ambaye anamwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Ad-Doktora Samia Hassan, Mheshimiwa Mawaziri, Waziri Jafo, Waziri Jerry Silaa, Mheshimiwa Chief Kadhi wa Zanzibar na maulamaa kutoka Zanzibar, mashekhe wa mikoa, shekhe wa mkoa mwenyeji mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi, mashekhe wote kwa ujumla mliohudhuria, viongozi wa taasisi mbalimbali, watu wote mlioarifishwa na wale ambao hawakuweza kuarifishwa kwa ufinyu wa wakati, na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote, na wakina mama wote, walimu wa madaris, wanafunzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati tulionao ni finyu sana, kwa sababu tumeshafika mwisho, tuna kama saa 6 dakika 5. Itakiwa saa hizi tumefichwa sehemu, lakini kwa sababu ya kutaka kufunga hadhara yetu, kwanza niwashukuru na kuwapongeza mashekhe wote kwa ujumla ambao wamepata nafasi ya kusema, wamesema vizuri, wamemueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasimama katika ile sifa yake akhlaq, lakini pia katika sifa hiyo hiyo wamekwenda mpaka wakagusa swala la amani. Amani pia ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kama amani ni kitu mbali na Mtume, tukizungumza sifa zake maana yake ni jambo la mambo mengine isipokuwa amani tu, la, bali amani ni moja katika sifa yake kubwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Waziri Ulega hapa amezungumza ule mkataba mnaofahamu mashekhe, ambao ulikuwa mgumu, kaugusia kidogo, lakini Mtume pamoja na ugumu wake kwa maslaha ya amani aliukubali, kwa maslaha ya amani aliukubali. Na nilizungumza katika maulidi ya kitaifa juu ya umuhimu wa mambo ambayo mtu anatakiwa lazima ajue kama Muislamu, na ameagusia Shekhe Mziwanda Muharram katika Maqasidu Sharia, amezungumza sana, akazungumza zile kuliati tano, kuna kulia nyingine ya sita. Zile kuliati sasa sio tano, sasa asbaha sita, sio tano tena, ni sita. Katika mkutano wetu kule Masri wa mamufti wote wa duniani tulikubaliana kwamba sasa kuna haja ya sisi kufanya jitihadi ya kuongeza kulia nyingine. Wenzetu wanazuoni walizitaja tano, sisi tuongeze ya sita. Ni ipi ya sita? Ni hifdhul watan, naam, kulinda nchi.
Kulinda nchi, lazima tulinde nchi, kwa sababu ndani ya nchi ndio hata ile dini iliyotajwa tunaweza tukaitekeleza katika nchi. Kama nchi imeharibika, dini haitekelezeki. Kila mmoja atakuwa na namna yake. Amezungumza Sheikh Mziwanda, kuna mtu mmoja mabomu walipopigwa wakati ule, badala ya kumbeba mwanawe kabeba bata. Ni kwa sababu gani? Nchi kama kwamba ilikuwa na ishara ya kuchafuka hivi, na watu wote, sijapata kumuona kipindi kile mtu akasema ni vizuri bwana, bora mabomu haya yafunke nani. Kila mmoja alinywea kimya, hakuna anayejua nini kinachofuata baada ya haya mabomu. Ndivyo ilivyokuwa Dar es Salaam hapa, yanafanyika yale mambo. Mimi nipo, nilikuwa naibu mufti kipindi kile, hakuna hata mtu mmoja niliyepata kumsikia alhamdulillah, imekuwa kheri bwana, mabomu bwana anapiga piga ovyo, raha kweli kweli. Hakuna hata mtu mmoja. Kwa sababu gani? Kila mmoja akili yake ni kwamba amani inachafuka, hakuna amani tena. Ni nani wenye kufanya mambo haya? Imekuwaje? Mbona hatuna taarifa kamili? Ilikuwa kila mmoja ana wasiwasi wa amani katika nchi. Sasa hii hifdhul watan ni jambo la wajibu juu ya kila Muislamu, sio la khiari. Ndio tukasema zile kuliyatil khamsa, hapana, ziko sita. Hii ya hifdhul watan na kuwa na ile wanaita alwataniya, uzalendo. Lazima watu wawe na uzalendo, Waislamu wawe na uzalendo na nchi yao, Watanzania wote wawe na uzalendo na nchi yao, sio kuiacha nchi na kwenda hivi hivi tu. Anatokea mtu mmoja tu atakaribu nchi alafu watu wote na support Waljununu fununu. Haiwezekani kuwa namna hiyo. Hatuwezi kuachia nchi iharibike. Tutaswali wapi? Tutasoma wapi maulidi? Tutapata wapi nafasi ya kutoa nyadhi kama ambazo zimetanguliwa kuelezwa hapa? Kaelezwa Mtume na sifa zake hapa. Mtume amesimamia amani kwa nguvu zote. Angalia alipokwenda Taif, kwenda kuwapelekea kuwalingania watu wa Taif dini, kisha watu wa kule wakawa hawakumkubali Mtume sallam, wakamshakizia wahuni, wakampiga mawe Mtume mpaka akapasuka, akatirizika damu katika mwili wake, nguo zake, viatu vyake vikaroa damu chepe chepe, akiwa na Zaid ibn Haritha. Watu walivunja amani kwa Mtume sallam, lakini Mtume aliona halina haja kuendeleza uvunjifu wa amani, lazima tutengeneze kitu ambacho kina maslaha, kina maslaha. Akashuka Jibril, Mwenyezi Mungu kamtuma, akamwambia Mtume, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu, anakuambia omba utakalo utapewa. Ukitaka wadidimizwe watu wa hapa watadidimizwa, ukitaka mlima wa kule na huku ugonganishwe, kisha wasagwe sagwe, pasibakie mtu yoyote, hilo litafanyika. Mtume sallam damu zinamvuja, Allahumma salli wa sallim zid wa barik alayh, damu zinamvuja mtume wa Mungu. Lakini mtume akasema, mimi sikuletwa namna hiyo, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, innama bu'ithtu rahmatan lil alamin, mimi nimeletwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe, sikuletwa hapa kwa ajili ya kuwapiza watu. Hawajatambua hiyo nafasi yangu, ndio maana hawa tatizo lao ni kule kutambua, hawajitambui. Kwa watakiwa watambulishwe, wamfahamu mtume ni nani. Basi Jibril kisha na akaomba dua, hakusema maneno hayo kumwambia Jibril tu, aliomba na dua, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu hao waongoze hawa watu hawa hawajui, maskini ya Mungu. Jibril akashangaa, unachaguzwa na Mungu juu ya kitendo kibaya ulichofanyiwa na watu wajinga kama hawa, kwamba wafanyiwe chochote unachotaka wewe watafanyiwa, kisha wewe unakataa, unasema umeletwa hali ya kuwa ni rehema kwa viumbe. Sadaqa man samaka ar-rauf ar-rahim, anasema Jibril kumwambia Mtume, sadaqa man samaka ar-rauf ar-rahim, amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye amekuita wewe ni ar-rauf, ni ar-rahim, ni mpole mno, mwingi wa huruma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina. Na Mwenyezi Mungu ana sifa hiyo, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Na Mtume anaambiwa hapa bil mu'minina raufur rahim. Jibril ameshindwa akasema sadaqa man samaka raufur rahim, amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye amekuita jina kubwa kwamba ni mpole mwingi wa huruma. Mtume alikuwa anaangalia maslahi Ya amani. Sasa tusikubali mtu mmoja kuichafua nchi yenye watu milioni 60 na ngapi? 61, 62 sasa hivi. Milioni 62 tuko ndani ya nchi hii, milioni 62. Watu wa aina mbalimbali, wenye vipaji mbalimbali, wenye uwezo mbalimbali, wenye shughuli mbalimbali, wenye kutegemewa na nchi. Halafu watu hawa wanakosa uwezo wa kufikiri, wanakubali maneno ya watu wachache, wanaharibu nchi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Mwenyezi Mungu anatuambia hatutakiwi kuharibu nchi, tunatakiwa kuitengeneza. Ndio maana yake. Hatutakiwi kuiharibu nchi, kinachotakiwa ni kuitengeneza. Kwa kazi yetu sisi kama wananchi wa Tanzania ni kuilinda nchi, kuilinda na harufu yote mbaya. Akija mtu na mambo mabaya, unamsikiliza mwanzo mpaka mwisho, kwa hili hapana, hili hapana. Elezea mambo mengine, mambo ya kilimo, mambo ya uchumi, mambo ya ilmu, vijana wasome, mayatima wasaidiwe, wanawake wajane wasaidiwe. Zungumza vitu vya namna hiyo. Ucha Mungu. Sheikh Muhammad Idi kazungumza sana kuhusu masuala ya amani. Moja ni katika masuala ya watu waelekezwe kwenye ucha Mungu. Taqwa ilahi madaru kulli saada watibau ahwa ra'su sharri habaila. Hiyo mzunguko wa wema wote, ucha Mungu ni mzunguko, madaru kulli saada. Watu waelekezwe huko, wamjue Mungu, wajue katika jumla ya dhambi kubwa ni kuleta uharibifu katika nchi, kusababisha machafuko katika nchi, machafuko ambayo yatasababisha wengine watakuwa, watoto watapotea, watu watakufa, wanawake watakufa, watapatikana vilema, wazee watajifilia mbali, hawawezi kukimbia. Kisha mtu anasimama tu anaona kawaida tu, awacha inuke. Inuke ndio nini? Kinuke ndio nini? Afu unamueleza katika kumtetea mtu ambaye tayari ana sehemu yake ya kukaa Ulaya. Ana sehemu yake ya kuishi yule. Ana kijibanda chake kule. Wewe kinani kenda kupandia Nairobi huyo kenda zake. Nyinyi mnabakia tu, kumechafuka sana, Kariakoo kuingiliki. Si ule ujinga mlionao. Mwenyezi Mungu akawaachia watu akawaangamizwa kwa ujinga walionao. Kama kuwatia adabu ndio kazi yake. Na ujinga unakujaje? Ni ile kutokufahamu tu kwamba jambo hili ni baya, halifai kufuatwa na haya anayosema huyu. Kwa nini hatuyapimi? Muislamu kwani anajifanyia tu jambo, si anapima? Muislamu afanye jambo hivi hivi. Ukimwona Muislamu anaambiwa jambo anafanya saa ile ile, pata wasiwasi juu ya akili alionayo. Muislamu afanye hivi. Muislamu anapima. Lakini unaingizwa katika mambo ya ovyo, unaingizwa katika kutokuwa na adabu na wakubwa, unajisemea ovyo, unatukana watu wakubwa, unavunja watu heshima. Kwanza hebu ni Uislamu wa wapi uliopata wewe kwamba yafaa kumtukana mtu, yafaa kumvunjia heshima mtu hata kama si Muislamu? Umepata wapi? Hakuna makosa makubwa kama mtu kuvunjia heshima. Katika zile kuliati moja ni hiyo, kumvunjia heshima mtu. Na amezungumza Sheikh Mziwanda, amezungumza Sheikh Muhammad Idi, wote wamezungumza, Sheikh kutoka Kenya amezungumza, wamepita humo, amezungumza Sheikh Al-Hatimi, wote leo wamesimama juu ya masuala ya amani. Amani muhimu jamani. Wakati naja hapa kwenye hadhara ndani ya gari nikasikia taarifa habari inazungumza, nadhani kwa BBC kitu kama hicho, kwamba kule Kongo kulikuwa na watu wanavuka katika mto ule wa Kivu, kitu kama hicho, kwa sababu ya kuogopa kutembea barabarani, hakuna amani, barabara haiwezi ikatumika na imefungwa kwa sababu ya kutokuwa na amani kwake ile barabara. Kwa hiyo wakaamua kupita katika ule mto, ndio wanaofanya siku zote. Basi kaja wimbi likaangusha ile boti kubwa ile, kaangusha watu karibu 400, watu roho zimetoka karibu watu 400. Kilichosababisha hao waangamie kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuweza kuitumia ile barabara. Na ile barabara kwa nini haiwezi kutumika? Hakuna amani. Ndio mnavyotaka. Geita niliuliza, jamani, tuna Tanzania nyingine? Tuna Tanzania nyingine? Sasa unapata akili gani mzee wangu mpaka unataka kuharibu Tanzania? Tuna Dar es Salaam nyingine jamani? Tuache kula chafi, tuache kupiga mpunga, kuna mambo yananukia huku balaa tupu. Tuache mambo haya bwana, kisa mtu mmoja Sheikh. Lazima tuwasikilize viongozi wetu. Watu hawezi wakafanikiwa. La yasluhu nnasu fawda la sarata lahum.
Hawatengenekewi watu wakiwa ovyo ovyo hivi hivi, hawana kiongozi hata siku moja hazikutengenekewa. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa viongozi wazuri. Leo tuna mawaziri wazuri chini ya Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Unataka nini? Kama una jambo la ushauri si utoe, kwani wamekwambia hawashauriki? Si wanajua kwamba hata Uislamu umetuambia tushauriane. Washawiruhum fil amri. Kuna sura maalum inaitwa Suratu Shura kuonesha umuhimu wa kushauriwa. Leta ushauri, sio ulete fujo. Sio wakati wa kuleta fujo. Mimi nilitaka nitambae sana hapa leo, lakini muda uturuhusu. Nimshukuru Sheikh Abbas Ramadhani kwa kuweka hadhara hii, kutokana na kwamba tuna umma mkubwa na watu wamesikia nyadhi zilizopita. Kila mmoja ashike haya mambo, ashike haya mambo. Muislamu hakamatiwi akili. Muislamu ana akili yake nzima, hakamatiwi akili hata siku moja. Na sisi tumesifiwa, hata nchi nyingine tumesifiwa kutokana na amani iliyopo, watu wote wanakimbilia kwetu. Hiyo Kongo tuko tunaizungumza sasa hivi kumechafuka, kuendeka huko. Kuna nani anaweza kwenda? Mimi mwenyewe hata ukiniambia nenda siwezi. Hakuna amani bana. Si Mtume amesema sehemu kama ina amani haifai kwenda. Lakini sisi tuna amani, lazima kiendelee kuwa ni kisiwa cha amani. Kama una mambo yako wewe mwenyewe unaona hayafai, hayo yabakishe kwako. Kwa nini unataka kuwashirikisha na watu wengine? Kwa hiyo lazima tuwe na tadabbur wa tafakkur. Kufikiri saa moja ni bora kuliko ibada ya mwaka mmoja. Kufikiri tu. Yaani huyu anafanya ibada mwaka mzima, alafu ukafikiri saa moja, wewe una ibada yako ni bora zaidi kuliko ile. Sasa Muislamu wewe ufikiri, unaletewa tu unapokea mzee. Haitakiwi namna hiyo. Viongozi wa serikali na viongozi wa mamlaka na dola nadhani waendelee kufanya kazi yao vizuri. Fanya kazi yao vizuri, utafanikiwa. Kuna hikaya moja katika vitabu inasema kuna vyura walikwenda mahala, wale vyura, kisha wawili kupata bahati mbaya wakatumbukia kwenye shimo. Kisha ile shimo refu sana kama ile Ghayabatul Jubbi, refu, ukilitazama huamini kama wale wanaweza kuja. Wenzao wakawaambia, jamani, nyinyi, sisi tunaendelea na msafara, sisi hatuwezi kuwangoja kwa sababu nyinyi mshakufa tayari. Huu urefu wa hiyo, mshakufa. Mmoja wakajaribu kujipanda, anaanguka tena, panda. Mmoja akajitia hamnazo, akatia udongo kwenye masikio, akawa hasikii yale maneno ya yule. Huyu mwingine yale maneno anaambiwa na wale vyura ambao wako huku juu kwamba mshakufa, basi kwa yale maneno jinsi alivyomtia hofu akafa kweli. Kuna watu wanajua kutisha shekhe, lakini yule akapanda tu, kila akisema wewe unahangaika nini, yeye anakuja tu anakuja mpaka ikafikia mahala akawa amesalimika, akaja kaungana na wenzake, akaondoa udongo katika masikio yake. Kisha wenzake akamuuliza, wewe imekuwaje mwenzako kafa kule kwa urefu wa hili shimo, imekuwaje wewe umefanikiwa? Mimi nimefanikiwa kwa sababu sikutaka kuyasikiliza maneno yenu, nimetia udongo katika masikio, hicho ndio kilichonisalimisha mimi. Sasa viongozi, fanyeni kazi, tutasikiliza kila mtu itawezekana. Ridha nasi ghayatun, huwezi kuwaridhisha watu wote. Fanya lile ambalo lina maslahi. Mtu mmoja alitoka na mwanawe akenda mahala, amechukua punda wao kama mnyama ambao ndio wanafanyia safari, kipandwa chao. Wakafika mahala na yule baba anataka kumfundisha mtoto wake kwamba kuwaridhisha watu ni ukomo usiofikiwa, hakuna anayeweza kuwaridhisha watu katika dunia hii, hamna. Mtu unafanya lile ambalo lina maslahi. Akaenda naye kufika mbele, wakutana na mtu mmoja akamwambia, vipi, mbona mmepanda huyo punda? Ndio kipando chetu bwana. Ba, kumuumiza huko. Nyinyi wote wawili bwana mnapanda nani punda mmoja, mnataka kumuumiza bwana. Akamteremsha mwanawe. Akamwambia, sasa mimi mzee sasa nitakuwa katika punda, wewe utakuwa umeshika ile hatamu. Wakaenda kufika mbele, wakutana na mtu mwingine. Yule mtu akamwambia, vipi Sheikh? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi? Alhamdulillah. Vipi, mbona uko juu peke yako? Mwanao vipi? Akamwambia yeye, kwa sababu sa punda mmoja itakuwa roho mbaya hiyo. Wewe mtoto mdogo wewe bwana, yeye ndio ukimchukua utamweka chini bwana. Imekuwaje bwana? Akaambia, akashuka yule mzee akamwambia mwanawe, panda wewe.
Kaenda mpaka mbele, kufika mbele kutana mtu mwingine watatu. Vipi Sheikh? Alhamdulillah. Vipi? Ah, vipi mbona tembea miguu? Naam mwanangu. Mwanao ndio amepanda kwa farasi. Ah, sasa mtoto mdogo huyo kijana ana nguvu zaidi. Ndio ilikuwa ukae wewe, yeye ndio akushikia hii hatamu. Imekuwaje bwana? Eh? Akamteremsha yule mwanawe. Wakawa wote sasa watembea miguu wanamkokota yule punda. Walipofika mbele wakutana na mtu mwingine wanne. Akamwambia vipi wazee namna gani? Mbona mnatembea tembea kuna jambo lote? Akaambia mbona mmemwacha huyu nani? Mungu amekuruzukuni, amekupeni punda na nini? Alhamdulillah. Kwa nini msipande punda wenu na nini? Akaambia ah, tunaogopa kupanda. Hapana, Mwenyezi Mungu amekupeni kipando, ameweza kutembea namna hiyo bwana. Wewe na mwanao wote mnamwonea huruma huyo, kwani Mwenyezi Mungu mwenyewe amemzungumza huyo? Basi wakaenda mbele, pofika mwanangu, umesikia? Njia nzima hakuna hata mmoja aliyetuambia jambo ambalo lina manufaa na sisi. Kila mmoja analaumu tu, analaumu tu, analaumu tu. Fanya ambalo lina maslaha. Sasa viongozi, fanyeni yale mambo ambayo yana maslaha na umma, yana maslaha na Watanzania, yana maslaha na wananchi, kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani, nchi inajenga upendo, nchi inasimama, nchi inakaa vizuri. Hiyo ndio utaratibu wa katika uongozi. Uweze ukatazama, mtu mmoja alikuwa anamwambia beti hizi mtazikuta hata katika Ibn Aqil kule, katika Shawahid Ibn Aqil mtazikuta. Mtu mmoja katika zile mlango wa tanwin, tanwinul ghali, tanwinul tarannum mpaka mwisho, amefika mahala mkewe kila akimletea kanga, mbona haimshindi mama fulani. No. Kesho anamletea gunya, ambia gunya gani hilo? Nani atakayevaa ujinga huo? Akimletea nguo hiyo, hiyo haifai, hakuna, haina maana yote. Akaona huyo atamsumbua, akamsomea kipande kile cha ubeti, aqili lauma adhila wal itaban waquli in asabtu laqad asaban. Chachesha kulaumu wewe mwanamke mwenye kulaumu sana wewe. Nasema siku moja kama nimepatia, sema mume wangu umepatia. Mbona kila kitu nimeleta gunya umekataa, nimeleta kitenge umekataa, nimeleta kanga umekataa. Sasa itakuwa namna gani? Ili kuonesha namna ya kwamba huwezi ukakaa bila ya kulaumiwa, lakini kinachotakiwa ni kusimama katika msimamo uliokuwa mzuri. Sisi kama wananchi tuisaidie, tuilinde nchi yetu, tuwasaidie viongozi wetu katika kulinda amani na kulinda ukweli katika nchi yetu. Lakini mimi ninawaomba mashekhe wote kipindi hiki chote cha Rabiul Awwal na Rabiul Thani mpaka mwisho wa mwaka, kifika mwezi wa Ramadhani, zungumzieni amani. Mashekhe wote zungumzieni amani, mashekhe wa taasisi mbalimbali, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu, makhutaba katika mimbar, zungumzieni amani. Na katika hafalati kama hizi tuzungumzie amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kipindi hiki kumzungumza Mtume, tumzungumze katika majali ya mambo ya amani, kwa sababu ndio kipindi hiki ambacho amani inahitajika. Likuli maqamin maqal wa likuli zamanin rijal. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuzungumza vitu kama hivi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu iendelee kuwa na amani nzuri, na ajalie kuwa ni kisiwa cha amani, na ajalie viongozi wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki katika kuongoza kwao, na awape amani katika kuongoza kwao, na wahifadhi na kuwalinda, na hasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wasaidizi wake wote waliopo, na mawaziri hawa tuliokuwa nao, na mashekhe hawa wanaofanya kazi kubwa sana. Na nyinyi viongozi wa serikali msisahau kutukumbuka, mashekhe wako hapa na nani, msiwapite pite, maana wenye kusema hawa. Imeeleweka uzuri eh? Sio kazungumza zungumza ukaona kama kuna jambo toeni kidogo. Hakuna kitu kizuri kama kupewa pewa mtu, ni raha sana. Naam. Msikae peke yenu hivi mkaona mko pale kwa sababu ya dua. Dua, hakuna kitu kikubwa kama dua. Hawa mashekhe amesema Sheikh Madidi hapa tunaomba sana dua hapa, na Sheikh amesema hapa tunaomba sana dua. Basi dua ndio kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa. Waislamu wamepoteza ibada ya dua, wanafikiri ibada dua ni kitu mbali. Ala, jamani, dua ni ibada mjomba, dua ni ibada pia. Dua ni katika ibada. Kwa hiyo watamiombea mashekhe dua, na Mwenyezi Mungu tuendelee kuombea dua, tusikasirike. Leo akipata huyu amepewa, mwingine usione inda ukaona tabu, itafika zamu yako, itafika zamu yako inshallah. Waza sana yule mtu mwenye kula chakula alafu Mtume amesema samillaha qabla al-akl wa kul biyaminik wa kul mimma Yalik. Alafu nyama kubwa iko kwa mwenzako, alafu wewe unabakia inshallah, ngoja tutakusaidia inshallah. Ile ni bahati ya mwenzako. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, huyo ni kiongozi wetu mpenzi.